Rejea haya maneno, utanifuatilia ama utapata nyuma yangu. Sema bismillahi
Bismillah
rahmani rahim.
Rahman Rahim.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
anna Muhammad Rasulullahi. Waislam takbir. Wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Nakiri kwa moyo wangu na kukubali na kutamka ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa kweli
Nakiri kwa mume wangu na kukubali na kutamka ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa kweli kwa haki
kwa haki isipokuwa Mungu mmoja,
isipokuwa Mungu mmoja, Allah.
Allah. Nakiri kwa moyo na kutamka ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Kiri kwa moyo na kutamka ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Na Isa Yesu ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Na Isa Yesu ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Ee Mwenyezi Mungu, nitakabalie, nikubalie kuingia katika Uislamu.
Ee Mwenyezi Mungu, akabalie, nikubalie kuingia katika Uislamu.
Waislamu takbir! Hayo Waislamu, hii saumu ya leo kali au si kali jamani? Mimi saumu leo naona kama inatupeleka. Waislamu takbir! Yaani sauti yao mmoja imeshinda watu wote hapa. Waislamu takbir! Waislamu raha sio raha. Tumeokoa nafsi ya mtu mmoja, tumeokoa nafsi zaidi ya watu watatu inshallah. Wewe ndugu yetu kuanzia leo ni Muislamu inshallah. Kwa hivyo ndugu yangu, katika majina ya Kiislamu kuna yale majina mazuri. Haswa mwezi huu inaitwa Shahru Ramadhan, ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukipenda unaweza kuitwa Ramadhan, ukipenda unaweza kuitwa Idi, ni sikukuu baada ya Ramadhan. Ukipenda unaweza itwa Hassan, ukipenda unaweza itwa Hussein, ukipenda unaweza itwa Ibrahim, baba mataifa. Sasa katika majina mazuri mazuri haya, wewe unachagua gani na kupenda gani?
Ibrahim.
Ibrahimu. Waislamu takbir. Wala Waislamu, huyu bwana alikuwa pale yeye anauza bajia, lakini amesikiza maneno ya Mungu akapenda Uislamu. Wallahi, una kofia yako kwenye kichwa tu mtunze. Angalia mzee amemtunza. Takbir. Waislamu takbir. Mzee anafurahi, anaingiwa na imani, imani inapanda. Ndio Mwenyezi Mungu anasema waumini, yani waumini wa kweli ni wale ambao kwamba wanasikia Mwenyezi Mungu akitajwa, basi imani zao upanda. Na pia vile yani imani zao zinapanda wanaposoma Qur'ani pia vile vile, yani wanaposikia Mungu ametajwa basi moyo zao hujaa hofu, na wakisomewa aya za Mwenyezi Mungu basi imani zao zinapanda. Kwa hivyo Waislamu inshallah, ndugu yetu kashasilimu. Waislamu takbir. Amechagua jina Ibrahimu, baba wa mataifa. Hebu Waislamu wangapi mkono juu? Waislamu takbir. Asante sana ndugu zetu wa Kristo wangapi jamani? Asante ndugu yangu Mkristo eh? Mbona unakaa kama Muislamu hivi? Na utoka kunisalimia ndugu yangu sio kwa ubaya. Njoo basi usilimu. Una swali? Ana swali. Asante. Iko mwingine mwenye swali? Barakallahu fikum. Hii ndio Uislamu, ndio neema ya Uislamu wallahi. Na sio kutoa machozi yani jamani. Kuna Mwarabu mmoja amekuja kutoka Arabuni kule Saudi, anapata tuna muhadhara kama huu Nakuru, anaona watu wakisilimu analia. Anauliza kwa nini analia, anasema mambo kama haya huko kwao hakuna. Yaani watu kuingia katika Uislamu hakuna. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Mashaallah, mashaallah. Waislamu, kabla sijakwenda mbele, wallahi na ujumbe kwenu.
Uko tayari? Uko tayari kuwa Muislamu? Mwashie maiki. Hauko tayari kuwa Muislamu saa hii,
Lakini taangalia.
lakini utaangalia. Lakini kutoka leo umejua kwamba Yesu alikuwa dini gani? Muislamu, si ni kweli?
Nimeona.
Huyo ni Yesu. Hebu tusikie Mungu anakuambia nini. Ushaisomea kitabu cha Qur'ani?
Bado.
Bado mwalimu, msomee kitabu cha Qur'ani, msomee Qur'ani 2:138. Qur'ani 2:138. Twende.
Qur'ani 2:138 Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Inasemaje? 2:138.
Mpata babu mwalimu.
Asante. Ehe.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Oh, nimeenda kwa tatu mwalimu. Somo ya leo mashallah. 138 nasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu aliyotupamba.
Uislamu mpe Kevin. Ndugu, kumbe Mungu anasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilofanya nini?
Waliotupamba
Aliyotupamba. Sawa? Mungu anaweza pamba kitu kibaya?
hawezi.
Hawezi. Na maana kama amepamba Uislamu, Uislamu ni dini. Very good. Endelea mwalimu.
Basi na nyinyi kuweni Waislamu.
Basi kuweni na nyinyi Waislamu. Mpe ndugu, Mungu anasema kuweni na nyinyi kina nani?
Waislamu
Waislamu. Sawa? Mimi tayari ni Muislamu, amebaki nani? Sasa Mungu anataka uwe Muislamu, unasemaje? Sasa si Yesu hapo, ni Mungu mwenyewe anataka uwe Muislamu. Unasemaje? Ama bado?
bado kidogo.
Haya, sawa, hatutakulazimisha. Nadhani mwalimu masaa, si ndio? Ama bado? Naam.
Uliza kama kuna swali moja ya kufunga.
Naam, kama kuna mtu mwenye swali tunamkaribisha. Kunaye ako na swali, hebu nione Waislamu wangapi? Waislamu wangapi? Mashaallah. Tuko wengi sana. Unajua sasa hivi Waislamu wanakimbia manyumbani kwenda kujitayarisha na kufuturu. Kwa hivyo nakukaribisha Amir Saab.
Alhamdulillah. Tunamhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alitufikisha katika mji wa Isiolo, na ikiwa pengine kesho ama kesho kutwa tutakuwa pengine ndio mwisho wetu wa muhadhara, na tutakuwa tukielekea mbele kwa ajili ya safari zetu inshallah, na lengo tulenga katika mji wa Merti inshallah, kama tulivyo alivyotangaza amiri wetu inshallah. Hebu mpatie mzee wangu nimsalimie kidogo tena. Mzee,
Yes.
Mwenyezi Mungu anasema hivi kwenye Qur'ani sura ya pili aya 256.
Qur'ani
256.
2:256.
Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Nakupata mwanangu
Inasema hivi.
Inasemaje?
Ndio nafika mwalimu. Sherehesha kidogo. Hakuna kulazimisha mtu kuingia katika dini.
Ndiyo. Mpe. Mwenyezi Mungu anasema hakuna kulazimisha mtu kuingia katika nini?
Dini.
Asante, mpatie malize.
Uongofu umekwisha pambanuka na upotofu.
Mpe. Ukweli umekwisha pambanuka, ukweli uko wazi hapa katika uwanja huu karibu na mkabala wa ghorofa wa Muti Plaza hapa, ukweli umepambanuka kwa siku tatu, ukweli uko wazi kabisa. Unaona mzee wangu? Karibu sana, kama ni Waingo, karibu sana Waingo. Hakuna Mluya Mkristo, pengine mmoja mmoja wale wanashiriki na ile kanisa ya Roho Israeli,